Karibuni katika ofisi zetu za chama, ofisi ndogo za chama Mbezi Luis hapa. Nimeona tuje tuzungumze kidogo na Watanzania kuhusiana na mambo yanayoendelea katika nchi na katika tasnia yetu ya udereva. Nimeona nizungumze na madereva kupitia vyombo vya habari, lakini pia niwaandae kisaikolojia kwamba tumesikia mambo tofauti tofauti ambayo ningetaka tuyazungumze kidogo leo. Mengine yanasikitisha, lakini tutaenda nayo hivyo hivyo. Jambo la kwanza linahusiana na kupanda kwa mishahara kwa watumishi wa umma, ambapo nimesikia waziri mkuu akisema watumishi wa umma, tena akasisitiza watumishi wa serikali. Sasa katika sekta ya udereva tumekuwa na migogoro mikubwa kuhusu maslahi ya madereva. Kwa hiyo katika eneo hili hapajazungumziwa kuhusu sekta binafsi. Sasa sijajua kwamba kutakuwepo na kamati nyingine itakayoundwa na waziri mkuu kuchunguza na kupendekeza kwa rais, au ongezeko hilo litakuwa linahusu watumishi wote wa umma pamoja na sekta binafsi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kutumia nafasi hii kuzikumbusha mamlaka pamoja na serikali yenyewe kwamba pamoja na mambo mengine yote, sekta ya udereva imesahaulika sana. Nina imani kabisa katika nchi hii sekta ya udereva ndio sekta pekee inayozalisha kikubwa kuliko sekta nyingine yoyote, kwa sababu kila atakayezalisha kupitia mazao ya kilimo atahitaji kusafirisha kwa magari, atamhitaji dereva kuyapeleka sehemu husika. Ukichimba madini utahitaji kuyasafirisha, kuyatoa huko yaliko, kuyapeleka kwenye soko. Ukiwa na utalii utahitaji kuwapeleka watalii au kuwarudisha, lazima unahitaji hawa madereva. Kwa hiyo hakuna namna tunaweza tukaiepuka hii sekta, hususan hawa madereva. Lakini madereva wamekuwa wakisahaulika sana. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri wote, katika tasnia zote tulizonazo Tanzania, hata katika vyombo vya maamuzi, katika muhimili mkubwa kabisa wa Bunge, hatuna mwakilishi wa madereva. Huu ni msiba. Mpaka walemavu wana mwakilishi wao wa kuwasemea. Zinapotungwa sheria za ujenzi wa majengo katika nyanja mbalimbali, iwe katika shule, zahanati, hospitali, lazima katika sheria zile, maana zinaanzia bungeni, lazima atakuwepo mtu wa kuwasemea walemavu. Katika sekta za filamu pamoja na miziki ya Bongo Flava na maigizo, unapozungumzia wasanii wa nchi hii wana wawakilishi wao bungeni. Lakini tuulize wasanii wanazalisha kiasi gani katika nchi hii? Lakini wamekumbukwa. Madereva wengi wanakufa nje ya nchi. Sijawahi kusikia kabisa mkubwa wa nchi yeyote yule, awe waziri awe rais awe nani, akitoa pole kwa familia za hao madereva waliokufa. Sio mmoja wala wawili, wengi tu wanafia huko nje. Kwa hiyo nikisema sekta hii imesahaulika na maanisha, lakini kafa msanii mmoja tu, mmoja tu, salamu zinatoka kuanzia Ikulu mpaka huko chini kwa mawaziri na mabunge. Kaugua msanii mmoja tu, mmoja tu kaugua, serikali inatenga bajeti ya kumuuguza. Tuwaulize hawa watu wanachangia kiasi gani? Kwa hiyo thamani za Watanzania zisipimwe kwa nyanja wanazohudumu hawa Watanzania. Tutoeni huduma kwa Watanzania kwa usawa kabisa. Kama tuna walemavu bungeni, tuna makanisa huko na sisi kuna maaskofu na wachungaji, tuna waimba kwaya, tuna bongo flava, tuna waigizaji. Kwa nini hizi nafasi hazitoki mpaka kwa madereva? Ili inapotungwa sheria inayohusiana na madereva, awepo mtu wa kukataa kwamba hii inaenda kuwaumiza madereva. Lakini sasa hivi tumejikuta kwamba wapo waajiri ambao ndio wamiliki wa haya magari tunayoendesha wako bungeni. Kwa hiyo wanapanga wenyewe wapitishe sheria za namna gani za kumkandamiza dereva. Gharama za usafirishaji zikipanda, mwajiri anafikiria kupunguza kilichokuwa cha dereva ili aendelee kupata faida aliyokuwa anaipata mwanzo. Sasa mambo kama haya yatafika wakati yatatuchosha. Tutashindwa sisi kusimama upande ambao wanatutegemea tusimame, tutasimama upande wa mwingine ambao pengine wasingependa iwe hivyo. Lakini pia tumekuwa na siku za kusubiri mpaka tarehe 7, tarehe 25 mwezi wa 7 tuwe tumefikia kamati. Ni waombe madereva wa nchi nzima waendelee kufanya subira, kutoa ushirikiano kwa waajiri pamoja na serikali, wakijua kabisa kwamba serikali inaendelea kulifanyia kazi.
Hili jambo hili la tarehe 25 mwezi wa 7, hakika hili ni jambo ambalo litakuja kusababisha lawama kubwa kuliko mambo yote yaliyowahi kufanyika kama serikali itashindwa kutimiza yale ambayo iliahidi. Hii naomba niwe wazi kabisa kwamba tuliahidi, na mimi mwenyewe ndo nilisema na nikasitisha mgomo wa tarehe 25 mwezi wa 4, na tukaahidi kwamba tarehe 25 mwezi wa 7 jambo litakuwa limeisha. Kwa hiyo isije ikafikiriwa tofauti kwamba wakati ule mimi nitahitajika tena kuja kuzungumza tofauti na ambacho tulikubaliana. Niombe sana Wizara ya Kazi itumie nafasi hii kwenda haraka zaidi kuunda kamati na kuchunguza na kutoa maamuzi ya serikali. Serikali ni chombo cha mabavu, hakihitaji kubembeleza bembeleza sana watu, kinahitaji kufanya maamuzi kwa manufaa ya watu wake. Jambo lingine, Wizara ya Kazi kupitia Kamishna Mkuu wa Kazi, kumekuwa kuna changamoto. Kuna timu iliundwa ya kamishna ambayo ni taski yake inaendelea kwenye makampuni tofauti tofauti. Sasa wamekuwa wajanja, waajiri wanafanya mawasiliano pamoja na watumishi wa chini. Waajiri wanafanya mawasiliano pamoja na watumishi wa chini ili kuandaa watu wasiokuwa madereva kuwazungumzia madereva kwenye makampuni. Hii ni muombe kamishna wa kazi abadilishe staili ya kuwasiliana na madereva kwenye makampuni. Ingependeza zaidi kama angelimpata dereva mmoja mkongwe akatembea na hiyo timu yake kamishna, ili kuchunguza na kupendekeza pale unakoona kuna uhuni unataka kufanyika, basi awe na uhakika kwamba kinachokwenda kutokea ndicho alichokusudia, kwa sababu timu ile ipo kwa ajili ya kuwasaidia madereva, lakini ipo kwa ajili ya kuisaidia serikali kujiridhisha, je, ni kweli sheria zilizotungwa zinatekelezeka? Sasa ukienda kwenye kampuni kuzungumza kampuni na madereva 600, alafu unaletewa madereva wanaoendesha mabosi. Yaani unaendesha madereva, unaleta madereva wanaoendesha vigari vidogo tani 1.5, wakati unaenda kuzungumzia matatizo ya mipakani, matatizo ya nje ya nchi, matatizo ya kukaa nje muda mrefu bila mshahara, hii haikubaliki. Kwa hiyo badilishe hii staili, watafute namna ya kufanya mawasiliano na madereva kwenye makampuni wale ambao wamekusudiwa. Michezo inachezwa mingi sana, wanaweza wakamaliza ziara yao wakatumia posho za serikali, alafu wakawa hawajamsaidia dereva, hata wao hawajapata walichokikusudia. Makampuni sugu yameendelea kuwepo, yapo makampuni sugu. Nimezungumza kuhusu Yaate. Kampuni hii haijalipa madereva kwa miaka mitatu, miaka mitatu. Serikali ipo, mifuko ya hifadhi ya jamii, mkurugenzi yupo na watumishi wake wapo, wanasheria wapo wa NSSF, lakini miaka mitatu mwajiri hajapeleka makato, ana madereva zaidi ya 200 300. Panone hawajapeleka makato, hawajapeleka makato mifuko ya hifadhi ya jamii, wala TRA hawajaenda kukata kodi kwa sababu hawajalipa madereva zaidi ya mwaka mmoja na nusu. CRC hawajalipa madereva. Haya nayazungumza ili kama kuna mwajiri ambaye ataona nimemuonea au nimeenda tofauti na alivyotegemea, anipeleke mimi mahakamani, labda pengine tutapata nafasi ya kuja kudhihirisha kwamba ni kweli hajawalipa watu. Kwa hiyo mimi nazungumza kabisa nikiwa na uhakika kwamba ninachozungumza sibahatishi. Ndio maana siogopi kuyataja makampuni kama CRC hawalipi kabisa, na hata walivyolipa imewawia vigumu kukubali kwamba wamelazimika kumlipa yule dereva anaitwa Shida, na sasa wanamtishia kumfunga, na mwingine wamemnyang'anya gari ambaye alirekodi video akionyesha Watanzania ni namna gani ambavyo wenzake walikuwa wananyanyasika. Amefukuzwa, amenyang'anywa na gari bila sababu, bila barua, na wamemwambia hawezi kuendelea na kazi. Na wengine wote wamewekwa kwenye orodha ya kuwaondoa kazini kama wataendelea kudai mishahara. TRA wapo, mkurugenzi yupo, NSSF mifuko ya hifadhi ya jamii na sheria zao wapo, madereva hawalipwi mishahara, lakini na wao wameridhika. Sasa nataka kujua ni kitu gani ambacho kinafanya wao wasichukue pesa, wasikate hiyo 10% ya mshahara wa dereva. Kitu gani kinafanya wasikatwe, lakini kitu gani wanafanya wasidai TRA na watu wa NSSF? Lakini pia madereva kama madereva ni waasi. Madereva ambao wanafanya kazi kwenye kampuni Zisizolipa mshahara, msisubiri kufikisha miaka 3 bila kulipwa mshahara. Chukua hatua, hatuwezi kuishi tena kwa posho. Mambo ya zamani yale yamepitwa na wakati ya kuishi kwa magumashi. Sasa hivi tunataka haki kwa haki. Jambo la mwisho ambalo nilitaka nilizungumzie ni kuhusiana na serikali. Niliomba muda fulani, wakati fulani kwamba wapandishe bei za usafirishaji kwa maana ya abiria, daladala na mabasi ili kuendana na upandaji wa bei za mafuta kuliko sababishwa na mambo mbalimbali ikiwepo vita inayoendelea kule kwa nchi za wenzetu pamoja na mfumuko wa bei ya mafuta duniani. Nikasema hawa watu wapandishe bei, lakini kilichotokea bei zimepanda kwa shilingi 100 na 100, lakini watu wa daladala nao wameongeza tena bei yao tofauti na ulivyokuwa. Kinachokuja kutokea, hawa watu wa LATRA hawakupandisha bei za wanafunzi. Kwa hiyo gari zote za Dar es Salaam sasa hivi hawapakii wanafunzi. Serikali ipo katika hili, nalifikisha kwako Ngewe, mkurugenzi wa LATRA, ambao wewe ndio unasimamia mamlaka hizi za usafirishaji nchini, ndio unatoa leseni. Nina namba za gari zaidi ya gari 72 ambazo kwa haraka haraka wiki hii tumezikusanya, ambapo tumekaa kwenye vituo tofauti tofauti, Bunju, Makumbusho, Makumbusho, Kawe, Kawe, Mbezi, Mbezi, Kawe kupitia Ubungo. Hizi njia na barabara za Kigamboni kutoka Feri kwenda Geza, Geza kwenda Mwembe Mdogo, Mwembe Mdogo Kibugumo, gari hizi hazipakii wanafunzi, pamoja na maeneo mengine ya Temeke na Mbagala. Sasa tumeandika hizi gari, pengine tutazipeleka kwa Ngewe alafu tuangalie atachukua hatua gani, kwa sababu gari hazipakia abiria na imefika wakati kondakta makondakta wanawapiga wanafunzi mpaka magari. Tumejaribu kuripoti kwenye mamlaka, hakuna hatua zilizochukuliwa. Pamoja na kuwasiliana na polisi, bado hakuna hatua zilizochukuliwa. Sasa Bwana Ngewe, nafikiri hili liko kwenye uwezo wako. Kabla hatujaenda kwenye hatua nyingine zaidi ambayo tutakuja kuumizana, tungeliomba uingilie kati. Kama watu wanakiuka masharti ya leseni za usafirishaji, ni wakati wako sasa kuchukua hatua. Wanafunzi hakuna namna wanaweza wakashindwa kupanda magari. Wakati mwingine wanarudi nyumbani mpaka saa 4 usiku, anakuambia yuko kwenye kituo mpaka saa 4 mpaka saa 3 hajapata gari. Gari zinakuja nakwambia tupakie wanafunzi, lakini asubuhi watoto wako kwenye vituo kuanzia saa 11 mpaka saa 3 hajapanda gari kwenda shuleni, na akifanikiwa kufika shule saa 3 saa 4 anachapwa fimbo. Sasa hii ni serikali na sisi ni Watanzania. Hawa wanafunzi tunamwachia nani? Tunamwachia nani hawa wanafunzi waweze kupata huduma watu wengine? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba katika eneo hilo Bwana Ngewe na wenzako wa LATRA mlichukulia hatua. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Nasema tuendelee kuwasiliana pale ambapo kuna matatizo tutajuzana, lakini kuhusu hili la wanafunzi ni muhimu sana serikali kuingilia kati na kuchukua hatua kwa gari ambazo zinakiuka masharti ya leseni zao za usafirishaji.